Stendi ile nani, nikapima kabla sijaweka dawa, nikapima 17, lakini nikajipa moyo kwamba 17 si nimekunywa haya nani gema tu nimekunywa, kwa hiyo ina nani hii.
Mm.
Asubuhi nikasema nisipime leo, ngoja kwanza niende nimalize kale ka portion kamoja kale. Nikamaliza, nilikuja kupima 12. Nikasema 12, 12, lakini na dawa si nimeambiwa nisiache ghafla. Sitaki kuamini eti. Unamuona shetani alivyo mjinga. Nikaanza kusema sasa ninaamini kabisa kwamba hii inanisaidia. Nikampigia tena dogo, nimepima sukari leo iko 8. 8 na nina siku mbili sijaweka kidonge cha hospitali ndogo.
Mhm.
Kwa hiyo ilikuwa ni juzi nilipokupigia.
Eh.
Juzi ilikuwa 8 na sikuwa nimekunywa dawa. Nikamwambia sasa mimi ninayo 8, niendelee kunywa na vidonge, niendelee kunywa na hii. Akaniambia hebu acha kwanza. Kwa hiyo niliacha juzi hiyo, sikunywa kidonge, na jana sijanywa, leo sijanywa, lakini sisikii kitu chochote. Uoni wangu ni mzuri tu hivi, nawaona wote hao. Nawaona wote.
Amina.
Ninawaona vizuri, uoni wangu ni mzuri kabisa na ninaendelea, na ninamshukuru Mungu.
Mm.
Na washukuruni hata nyinyi ambao mmejitoa kusapoti na kutuletea huo ujumbe, maana msinge utoa hadharani tungejua wapi.
Mm. Mm. Mm.
Sina BP dada, hakuna, sijawahi kuwa na BP.
Wakati ule.
Namshukuru Mungu hata kwa yote hayo. Miaka 15 jamani, una sukari.
Mm.
Alafu lakini sina BP. Alafu nilikuwa nakwenda kupima figo, nazikuta ziko normal. Basi nikawa namshukuru Mungu, lakini mimi ni mnywaji wa maji. Hata alikuwa ananiambia kwamba lita 3, nilikwambiaje? Nilikwambia mimi hiyo sio kitu kwangu, kwa sababu nilijua kwamba nikinywa maji mengi ndio naiflash sukari.
Labda
Ninamshukuru Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, hata ambao na nyinyi mna mashaka mashaka, msiwe na mashaka. Yaani hii ni dawa kabisa Mungu ametuletea kwa wakati sahihi, kwa sababu ametuletea kwa magonjwa yote, HIV, wewe amini tu.
Amina.
Kama inaweza ikatoa kansa, inaweza ikatoa kisukari na magonjwa mengine ambayo ni sugu.
Mm. Mm.
Namshukuru Mungu. Hiyo ni hayo kwa kweli, nawashukuru sana.
asante.
Amina.